Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Alhamdulillah hamdan kathiran yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Alhamdulillah alladhi ja'ala dhal hijja min arba'ati hurumin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ayuha al-ikhwatu al-muslimun, فأوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. فاعلموا أن ربكم يقول في محكم كتابه العزيز الحكيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر. صدق الله العظيم. Watukufu wa Islam, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada nyingi za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almuslimuna, kama ta'rifuna wa ta'lamuna wa tadruna anna almuttaqina fazu. Enyi Waislamu, kama mnavyofahamu, hakika ya wacha Mungu ni watu ambao waliofanikiwa. Biqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah mtukufu aliposema ndani ya Qur'ani, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu ni watu waliofanikiwa. Allahumma ja'alna minal faizina fawzan 'aziman fi dunya wal akhirah. Watukufu Islam, leo ni mwezi 3 Dhulhijja, tumo katika masiku 10 ambayo ni bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, masiku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyapia ndani ya Qur'an, kama tulivyozisoma aya mbili za mwanzo za Suratul Fajr. Allah anaanza ndani ya sura hii anasema wal fajr, na hapa kwa wakati huu wal fajr, wa layali na ashir. Lakini Allah anayapia masiku 10. Masiku 10 haya yalokusudiwa hapa ni haya ya Dhulhijja, kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 10 Dhulhijja. Watukufu Islam, hii ni ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka tokea Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam alipomwambia ndani ya Suratul Hajj, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa adhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijala wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir. Hapa ndo mahali shahidi tunapotaka kuzungumzia kwa siku ya leo. Allah anamwambia Nabii Ibrahimu watangazie watu kuhusiana na ibada ya hija. Watakuja watu mbalimbali kutokana na wanyama mbalimbali waliokonda na kutoka katika sehemu tofauti tofauti katika ulimwengu. Lengo liyashhadu manafi'a lahum, ili wapate kushuhudia manufaa yao. Wayadhkuru ismallahi fi ayamin ma'lumat, na wapate kulitaja jina la Allah kwa katika siku maalumu. Siku maalumu zilizokusudiwa hapa ni hizi siku 10 za mwezi Dhulhijja. Watukufu Islam, Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu na Ibn Kathir rahimahullah wanasema siku zilizokusudiwa hapa katika Qur'ani na aya hii tuliyoisoma, wanasema maana yake ni siku hizi 10 tulizozisoma, walayali na ashir. Na Allah anaapa katika masiku 10 haya ya Dhulhijja ya mwanzo. Masiku 10 haya ya mwanzo ya Dhulhijja ni bora zaidi mbele ya Allah na yanapendeza zaidi kulikoni yale masiku 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kama tunavyoelewa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao imeteremshwa Qur'an. Lakini katika Qur'ani iliyoteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika yetu sisi tumeiteremsha Qur'ani ndani ya usiku wenye cheo. Usiku wenye cheo watukufu wa Islam haupatikani isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, 10 la itqum minan nar. Watukufu wa Islam, kutokana na dalili mbalimbali na aya mbalimbali za Qur'ani zinathibitisha kwamba hizi siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja mfungo tatu Ni bora zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kulikoni yale masiku 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu Ramadhani. Tumsikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam ilivyopokelewa katika hadithi, anasema ma min ayamin a'zamu 'inda Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna katika masiku matukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala ahabbu ilayhi al-amal, wala hakuna amali yenye kupendeza zaidi mbele ya Allah fihinna min hadhihi al-ayami al-ashr, kulikoni yakazidi masiku haya 10 ya mwanzo ya mwezi Dhulhijja. Faakthiru fihinna min at-tahlil, fanyeni wingi watukufu Waislamu kusema la ilaha illa Allah ndani ya mwezi huu, ndani ya masiku 10 haya ya mwanzo ya Dhulhijja, fanyeni wingi wa kusema la ilaha illa Allah. Faakthiru fihinna min at-takbir, fanyeni wingi wa kumkabiri Allah subhanahu wa ta'ala, wa kumtukuza, kusema neno Allahu akbar. Fanyeni wingi wa kusema alhamdulillah katika masiku 10 haya, huenda Mwenyezi Mungu akakutakieni akakuleteni kheri zilizokuwa nyingi sana bila nyinyi kujua. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Katika masikitiko makubwa watukufu Islam, watu wengi hawajui fadhila zinazopatikana katika masiku 10 haya ya Dhulhijja ya mwanzo kabisa mfungo tatu. Watukufu Islam, kana sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yasumu tis'a min Dhulhijja, alikuwa akifunga siku 9 za mwezi wa Dhulhijja, yani huu mfungo tatu, siku 9 za mwanzo. Wa yaumu Ashura, na alikuwa anafunga yaumu Ashura, mwezi wa Muharram, na alikuwa pia anafunga wa thalathata ayamin min kulli shahrin, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anafunga siku 3 katika kila mwezi. Watukufu Islam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, kwa hakika nyinyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam mmekuwa na kigezo chema kupitia huyu mtume wa Allah, liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, kwa yule ambaye anatarajia kuonana na Allah na siku ya mwisho. Wa dhakara Allaha kathira, na akamtaja Allah kwa wingi. Watukufu Islam, na kuhusieni kama vile nami ninavyopaswa kuhusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tujipendekeze sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hususan katika masiku 10 haya ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Huenda Mwenyezi Mungu akatuletea kheri nyingi sana na taufiki zake. Watukufu Islam, qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah, Imam an-Nawawi anasema rahimahullah, an sawmi ayami al-ashr, kuhusiana na kufunga masiku 10 ya mwanzo ya mwezi Dhulhijja, anasema yustahabu istihbaban shadida, masiku 10 haya ya mwanzo kufunga na kufanya ibada, maana yake imesunishwa sunna iliyotiliwa mkazo kabisa katika Uislamu. Haiwi kwa Muislamu ikija katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuacha. Muislamu wa kweli ni yule ambaye anayefuata mwenendo na taratibu alizokuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kujikaribisha kwa Allah na kufanya ibada kwa wingi sana, hususan katika mwezi huu wa Dhulhijja na masiku haya 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Mwenyezi Mungu atatujalia kila la kheri. Watukufu Islam, tusisahau katika masiku 10 haya Mwenyezi Mungu ameiteua siku maalumu, siku ya Arafa. Suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam an saumi yaumi Arafa, kuhusiana na funga ya siku ya Arafa. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yukaffiru sanata almadhiyata walbaqiya, funga ya siku ya Arafa mtu hupata kusamehewa madhambi yake yaliyopita, mwaka uliopita pamoja na mwaka unaokuja. Watukufu Waislamu, sisi tuna marundo, tuna mizigo ya madhambi. Hii ni nafasi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake wametuletea ili Mwenyezi Mungu apate kutusamehe kupitia masiku haya 10 pamoja na siku hii ya Arafa. Na ukitaka kujua nini siku ya Arafa, Imam Shafi anasema katika kitabu chake kitukufu cha Al-Umm, anasema huwa yaumu tasi'i min Dhilhijja, huwa yaumu tasi'i min Dhilhijja. Katika kitabu cha Al-Umm Imam Shafi anasema kwamba siku ya Arafa ni siku ya 9 katika mwezi wa mfungo tatu Dhulhijja. Kwa hiyo tumekuwa tuna tofauti sana siku anayosimama watu Arafa kule Maka Na sisi ambao tumezoea kikawaida tuna hitilafu nyingi sana. Ala kulli hali, Imam Shafi anasema kwamba siku ya Arafa ni yaumu tasi'i min Dhilhijja. Kwa hiyo wala usipate tabu, anza kuhesabu kuanzia mwezi mosi mfungo tatu katika sehemu ambayo wewe unaishi mpaka ikifika mwezi 9, ile siku ya 9 ndio itakuwa ndio yaumu Arafa, ni siku ya Arafa, kwa sababu Arafa ziko nyingi sana, ziko takriban tatu. Kuna Arafa kisimamo, kuna Arafa ambayo ni siku, na kuna Arafa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ile sehemu ambayo alimkutanisha baba yetu Adam na mama wetu Hawa alayhi salatu wassalam, zama tu walipotolewa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema vipi? Qulna ihbitu minha jamia, tukasema kuwaambia Nabii Adam pamoja na mama Hawa, ihbitu minha jamia, tokeni nyote katika hii pepo. Fa imma yatiyannakum minni huda, ikiwa utakujieni uongofu wangu, faman tabi'a hudaya, basi yule ambaye atakayefuata uongofu wangu, fala khawfun alaihim, watu wa aina kama hii watakuwa hawana hofu, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika siku ya Kiyama. Baada Nabii Adam alayhi salatu wassalam na mama Hawa alayhi salatu wassalam kutolewa katika makazi ya peponi na kuletwa katika mgongo wa ardhi, hawa wakatafutana. Inasema sira kwamba wakatafutana kwa muda takriban miaka 100. Hii ni sasa na karne moja. Kwa hiyo Nabii Adam alayhi salatu wassalam akatafutana na mkewe Hawa, wakawa hawajaonana takriban karne moja nzima imepita. Kwa hiyo siku waliokuja kukutana, maana yake wakaja kukutana katika viwanja vya Arafa, na ikaitwa Arafa maana yake wamejuana ni bwana na bibi, wakaanza maisha yao mapya katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo Arafa yaumu tasi' min Dhilhijja, Arafa ni siku ya 9 katika mwezi mfungo tatu, ni huu ambao tuliokuwa nao. Watukufu wa Islam, tujikaribisheni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi ili tupate kheri nyingi sana katika mwezi huu wa Dhulhijja, na huenda Mwenyezi Mungu akatusamehe makosa yetu aliyopita na makosa yetu atakayokuja miaka inayokuja. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuondoshee kila la shari, Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faya ummatal Islam, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Watukufu Islam, na kuhusieni tena kwa mara ya pili juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile nami ninavyostahiki na ninavyopaswa kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiendelea kupeana taarifa, tukiendelea kupeana taaluma, tukiendelea kupeana ujuzi, tukiendelea kupeana mafunzo mbalimbali ya mwezi Dhulhijja, hususan katika masiku 10 haya ya mwanzo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, idha raaitum hilala Dhulhijja, mtakapouona mwezi umeandama wa mfungo tatu, wa arada ahadukum an yadhhiya, na akataka mmoja wenu kuchinja, Kuchinja maana yake imewekwa maalumu, ibada hii maalumu katika mwezi wa Dhulhijja. Sasa mmeuona mwezi umeandama na akataka mmoja wenu kuchinja na anacho kichinjwa, falyumsik an adfarihi wa sha'rihi, anachotakiwa azuie na ajilinde kukata nywele zake na kucha zake. Lau taraktum sunnata nabiyikum la dhalaltum, lau kama mtaacha kufuata mwenendo wa mtume wenu, wallahi na kuwapieni mtapotea. Huu ndio utaratibu aliotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam: kukata nywele, kunyoa kucha. Kukata kucha pamoja na kunyoa nywele ni katika sunna, lakini katika mambo ambayo yamezuiliwa siku 10 za mwanzo kwa mtu ambaye amejitayarisha na amejiandaa kwa ajili ya kuchinja, ni haramu kwake yeye kufanya tukio kama hili. Watukufu Waislamu, haya ni mambo ambayo yameghafilika Waislamu kuelezana. Tunaelezana haya ili tupate faida nyingi sana, kwa sababu ndo tumo katika kumi hili la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja, kumi ambalo limeapiwa ndani ya Qur'ani kama aya tulivyosoma, walfajri wa layali na ashir. Allah anaziapia siku 10 za mwanzo za Dhulhijja, na Allah akikiapia kiumbe chake, kiumbe ambacho amekiumba mwenyewe, basi hapo panatakiwa panahitajika mazingatio ya hali ya juu kabisa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kheri, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie amani na utulivu katika nchi yetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azitakabali amali zetu zilizopita na zinazoendelea na za hivi sasa, birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi, وارض اللهم عن أبي بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الوفي الرضي وعن الستة الباقين. اللهم اصلح ولاة المسلمين، اللهم اصلح ولاة المسلمين، اللهم اصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم الرئيس زنجبار، ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر والجذب والقحط والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع ذكرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام والزائرين قبر نبيك محمد الرسول عليه الصلاة والسلام وسائر المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم استر عيوبنا، اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وارحم موتانا وموتى المسلمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.